Eh?
Kwanza fresh, mambo mengine vipi bwana?
Maana naona umekuwa mpole kutokana na zile ahadi zako mpaka sijaona ziitike mpaka sasa hivi. Ulikwama wapi?
Kwanza yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutufikisha salama siku ya Jumatatu leo baada ya pilika pilika nyingi. Unaona kwenye mikakati ya mechi, kuiendea mechi yetu, kwenye mipango na kwenda kusherehesha na kwenda kupambana kwa ajili ya mechi yetu. Unaona bana. Na kufika leo siku ya Jumatatu na kutoka pale kidogo nimetoka kazini nikapitia pale Jangwani naye nikawaaga ambao wanaondoka kwenda South Africa, mashabiki wengine unaowatakia kila la heri na kuombea dua wafike salama, waende salama na warudi salama, kwa tena wakirudi warudi na shangwe na vigelegele na ushindi kabisa yani. Mimi nashukuru ndugu yangu, niko poa. Labda wewe ndugu mwandishi.
Mlikwama wapi? Maana ile ahadi ambayo ulitoa ya goli 2 sikuone itokee. Alafu ni nini kilichokuwa kimeendelea tulipokuja kustaajabu kikosi kilichopangwa au ndo hofu ya kikosi kilichopangwa?
Mimi nasema hapana, kwa sababu kwanza kila mchezaji wa Yanga ambao aliosajiliwa, ambao ile jezi aliyovaa jezi tu kusema kwamba hii jezi kakabidhiwa, huyu kasajiliwa kwa ajili ya Yanga kuchezea, ni yeye ni bora. Unaona bana, ina maana kila mchezaji aliyekuwa pale ni bora. Hakuna kwamba huyu kwa kuwa hajacheza ndio maana hatujapata hiki, huyu kwa kuwa kacheza ndio maana tumepata hiki. Hapana, kama ingekuwa hivyo basi wasingesajiliwa wale wachezaji wengine waliocheza juzi. Sasa kama ingekuwa hivyo ingekuwa tena hakuna timu. Unaona bana, kwamba unasajili wachezaji sasa 30 au 28, unaona wa nini sasa? Kama ndio wachezaji wanaotakiwa ndio wale wale tu, akikosekana wale ndio ushindi upatikane. Hapana, sio sababu hiyo. Unaona bana, hiyo sio sababu ya msingi, na mimi siioni kwamba sababu ya msingi sana ya kuielezea. Unaona bana, inawezekana ingekuwepo wale, yangetokea mengine. Inawezekana ukosefu wa wale ndio yaliyotokea. Unaona, wote ni bora. Wachezaji wa Yanga kwanza ni wote ni bora, hakuna hata mmoja kwamba fulani ni bora, fulani sio bora, fulani ni bora, fulani sio bora. Hapana, hili neno hili kwanza inabidi waliache watu. Kwa sababu gani? Kwamba unakuta mtu anasema kwa ajili kacheza fulani. Mimi nilikaa na mtu mmoja siku ile kiwanjani kitaka nimpige vibao, mwenzangu wa Yanga kabisa yani. Ila nimpige vibao, yani nimsukulize huko moja kwa moja, kwa sababu kwanza sisi tunaipambania hii timu, tunaipambania hii brandi, unaona bana, kwa hali na mali. Lakini anatoka mjinga mmoja, mtu kakaa tu, unaona, kwa ushabiki wake, unaona bana, ukimuuliza kwa kuwa kavaa jezi kadi hana, unaona bana, hana kitu chochote ambacho kinachonitambulisha kwa kuwa kavaa jezi tu. Lakini nilifika sehemu nikamwambia nisikilize vizuri, mimi kadi hii hapa hii, nikamuonyesha, nikamwambia kadi hii hapa, nikamtolea, nikamwambia sasa wewe toa kadi kwanza, alafu ndo tujue vizuri unachokilaumu hapa ni nini. Kwa sababu injinia anataka watu wawe wanachama, wageuke kutoka kwenye ushabiki wawe wanachama, wageuke kutoka kwenye upenzi wawe wanachama, ili wewe wachezaji hao unaowataka wenye bilioni 5 bilioni 6 ili waje sasa kwa hela yako, unaona bana, kwa kadi yako wewe kuwa mwanachama, watakuja watapatikana. Lakini wewe umenunua tu jezi, sasa sikuelewi. Unaona, jezi ukinunua leo basi mpaka msimu ujao nao, mpaka msimu ujao nao, unaelewa? Lakini ukichukua kadi, maana yake msimu huu unalipia, msimu ujao utalipia, msimu ujao utalipia, wewe mpaka maisha yako yote unalipia. Sijui unaelewa vizuri. Sasa jezi ukinunua leo, inawezekana jezi mpya zitatoka, wewe utasema nasubiri mpaka mwisho wa msimu, zimepungua bei nanunua. Basi aliongea kauli baada ya kuona kikosi, tunarudi katika pointi. Baada ya kuona kikosi, yuko Jonas Mkude, mbele yake yuko huyo ndo Muda Day. Umeelewa vizuri? Akaona katika kile kikosi kilivyokaa kaa, akasema hapa leo tunapigika. Umeelewa vizuri? Hapa leo sina imani. Nikamwambia katika mtu mpumbavu na mjinga wa akili wewe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna midfield mzuri yani mimi nakwambia kama Mkude. Nikamwambia Mkude leo sikapanga kaanzwa Kama ijawa gunzo, wewe njoo nikate kichwa au mkono. Sikaanza hii mechi, nikamwambia Mkude hana match fitness, lakini kapewa hii mechi. Sure Boy ana match fitness, kacheza sana mechi hapa kwenye ligi Sure Boy kama unakumbuka. Na mpaka kuna mechi fulani kacheza pale Azam, kapewa mechi kibao na akaja kupewa ya Azam. Unaona bana. Mkude kawekwa tu, nikamwambia sasa mpaka ukimwona kocha kamwanzisha Mkude, hii mechi approach yake nyingine kabisa tofauti kabisa yani tunapokuja leo. Kwa maana wewe inabidi umfanyeje? Tulia, hakuna, unaona upumbavu. Mimi nikasukumia huko, nikataka kunasa kibao. Sasa tunarudi katika mechi, tumepoteza kwa misingi ipi? Tujapoteza kwa misingi kutokana na Pacome hayupo, sijui nani hayupo. Watu wataongea.